Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, sasa baada ya kuangalia katika namna ya kujua majina ya wale arwahi al-uluwiya, wale arwahi al-uluwiya na arwahi suflia ambao wanahusika na namba. Sasa hebu tuangalie ni wapi tunawachukua wale arwahi al-uluwiya katika WAFQ wetu. Hebu tuangalie tu mfano wa huu hapa. Tuchukue mfano ambao tuligusia huko nyuma. Huko nyuma ukichukua mfano jina la Mungu Allahu, tulisema ni 66 huko, kama nakumbuka vizuri tulisema ni 66. Sina haja ya kupiga tena kwa sababu tulishaelekezana. 66 ukitoa 12 unapata ni 54. Hii 54 tukigawia tatu tunapata ni 18, na hii ni 18 bila baki. Kwa hiyo kama ni 18 bila baki, sisi tutaanza kuijaza hii 18 katika jedwali letu. Tutaanza na 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Kwa hiyo tumemaliza hapo. Kwa hiyo kwa jina hilo Allah ambayo idadi yake ni 66 inakuwa ndo WAFQ wake hapo. Kwa hiyo tukijumlisha 3 jumlisha 8 11 jumlisha 5 16 na 6 na 1 2 jumlisha 1 3 jumlisha 2 tena 5 na ile moja jumla 6 inakuwa 66. Kwa hiyo itatuletea ile idadi yetu. Sitaki kuanza kuhakikisha sana kwa sababu tayari tulishagafanya katika hizo video zilizopita. Kwa hiyo mimi hapa nitaendelea. Okay. Sasa ninachotakiwa kufanya hapa katika huu WAFQ wa muthalithu, huwa tunatoa arwahi al-ulwiya wanne na arwahi sufulia wanne. Katika arwahi al-ulwiya tunachukua hii hapa idadi ya kwanza, chumba cha kwanza ambayo tunaita miftahu, alafu chumba cha mwisho kabisa ni hichi hapa ambayo inaitwa mughlaqu. Hao ni wawili. Ehe. Kwa hiyo mmoja atatoka katika chumba cha kwanza, mwingine atatoka chumba cha mwisho ambayo ni mughlaqu, kile kinachofunga mahesabu. Alafu mwingine atatokana na idadi ya kuchukua miftahu unajumlisha na mughlaqu. Maana kuchukua miftahu ukajumlisha mughlaqu utapata idadi ile, na yenyewe ile idadi inaenda kutoa arwahi mmoja al-uluwiyya ile ruhu al-uluwiyya ile. Alafu tukishatoka hapa tutachukua idadi ya mstari mmoja hii hapa hivi, ambapo tukija tukijumlisha ndio tutapata ile idadi ile 66 yenyewe. Kwa hiyo na hapa atatoka tena arwahi al-uluwiyya mwingine, ruhu al-uluwiyya sio arwahi, basi ni lugha tu, lakini concept tunakuwa mshaipata. Kwa hiyo ile ruhu al-uluwiyya mmoja, kwa hiyo watakuwa jumla ni wanne. Wa kwanza kwenye miftahu, wa pili kwenye mughlaqu, wa tatu unachukua miftahu na mughlaqu ukijumlisha ile idadi yake unatoa mwingine, alafu ile namba yenyewe ambayo umeitumia kutengenezea WAFQ ambayo kwa mfano wetu hapa ilikuwa ni 66, na yenyewe anatoka mwingine. Kwa hiyo wanakuwa ni arwahi wanne al-uluwiyya. Alafu baadaye unakuja tena kwenye hizo hizo na hizo hizo nani hii vibox hivyo hivyo kwenye miftahu tunatoa ruhu sufulia mmoja, alafu kwenye mughlaqu tunatoa tena ruhu sufulia mwingine mmoja, alafu ukichukua miftahu na mughlaqu ukajumlisha idadi yake ile unatoa tena ruhu sufulia mwingine tena watatu, alafu na ile namba 66 ile ambayo imetumika kwa ajili ya kutengenezea WAFQ unatoa arwahi sufulia mwingine. Samahani kwa kukosea.
Nasema arwahi baada ya ruhu, lakini concept nafikiri umeshaipata. Sio mambo ya lugha tena. Kwa hiyo hapa unaweza ukazihifadhi hizi namba hapa vizuri, ili nikifuta hapa nitakuwa nikianza nataka nifute hapa kwa sababu nafasi haitosha, alafu nitakuwa nachukua ile miftahu, nachukua ile 18, mughulaku nachukua hii hapa 26, alafu miftahu na mughulaku nitakuwa najumlisha na nitaziweka hapa, ili nitakapokuwa najumlisha hapa ndio tunaenda pamoja. Unaangalia namna ninavyofanya. Kwa hiyo mimi nataka nifute alafu ni kuandikia hapa vizuri. Haya. Aha, sasa hapa miftahu yetu ilikuwa ni 18 kama unakumbuka. Niandike miftahu ambayo ilikuwa ni 18 hii hapa. Sasa hii 18 hii hapa ukisema utafute ruhul uluwia, maana yake utatakiwa kutoa 51, lakini 18 ni ndogo. Kwa hiyo formula yetu tunafanyaje? Maana yake tutajumlisha ngapi? 360. Alafu kisha jumlisha hapo 360, idadi ambayo tutakuja kuipata itakuwa ni 378, inakuwa 378. Kwa hiyo hii 378 ndio tutakuja kutoa sasa 51. Haya, jibu letu tutapata ngapi? Tutapata ni 327. Ya 8 kutoa 1 napata 7, alafu 7 kutoa 5 2, alafu hapa ni 327. Kwa hiyo 327, 300 huwa ni shin, alafu 20 huwa ni kafu, alafu hiyo 7 huwa ni ze, alafu tunamalizia ail kama tulivyoelekezana kule. Kwa hiyo itakuwa ni shakzail hivi. Kwa hiyo hifadhi hapa ya kwanza hii hapa tumeshaipata, nafuta, alafu tunaenda kuangalia kwenye mughlaku ile idadi ya mwisho kabisa ambayo tulitumia katika tuliijaza katika kiboksi iliyokuwa ya mwisho. Nafuta. Haya, manake mughlaku yetu ilikuwa ni 26. Mughlaku ile idadi ya mwisho ambayo tulijaza katika box ilikuwa ni 26. Kwa hiyo 26 ukitoa 51 haiwezekani, ni ndogo. Kwa hiyo tunajumlisha kwanza 360. Tukijumlisha 360, jibu unaloipata unapata ngapi? Unapata ni 386. 6 jumlisha 0 ni 6, alafu 2 jumlisha 6 8, kwa hiyo inakuwa ni 386. Na hii 386 sasa ndio tunatoa sasa 51. Alafu na tunapata ngapi hapo? Tunapata 335. 335. Naenda spidi kidogo kwa sababu ya kuokoa muda. Kwa hiyo hii 335, 300 huwa ni shin, alafu 30 huwa ni lam, alafu 5 huwa ni he. Kwa hiyo inakuwa ni shal ha il, inakuwa ni shal ha il. Kwa hiyo tunza na hii hapa, baadaye nitakuja niziandike huko mbele, kwa sababu nitakapokuwa kuja kuikamilisha ule WAFQ maana nitakuja kuandika hapa. Kwa hiyo usije ukatoa macho hapo ukajua hey, hii imetoka wapi tena. Ndio maana nakwambia uitunze hapa. Nafuta hapa. Unaona? Alafu nachukua tena miftahu unajumlisha na mughulaku.
Miftahu tulipata ngapi? Ni 18. Mughlaq tulipata ni 26. Tukijumlisha hapa, tukijumlisha zote mbili hapa tunapata ngapi? Tunapata 44. Hapa 6 na 8 ni 4, moja hapa 3 inakuwa 44. Sasa hii 44 hapa ukitoa 51 ili umtafute wahid mawia umpate, kwa sababu hapa hii 51 ni kubwa kuliko ile 44. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sisi tutajumlisha kwanza 360. Tukijumlisha 360 hapo tutakuja kupata ngapi? Tutapata 404. 404. Kwa hiyo 404 hii hapa ndio tunatoa 51. Sasa tunakuja tunapata ngapi? Ni 353. 353, ambayo 300 huwa ni shin, 50 ni nun, na hii 3 ni jim. Kwa hiyo inakuwa shanjail. Kwa hiyo shanjail. Kwa hiyo na nyingine itunze hii hapa hii. Itunze hiyo hapo. Huyo ni wangapi? Huyo ni watatu. Huyu ni watatu. Kwa hiyo nafuta hapa, huyo anaitwa shanjail. Haya, huyo ni wangapi? Watatu huyo. Tunafuta hapa ili tuende tukamalizie wa mwisho. Wa mwisho ni ile idadi yenyewe ambayo ni 66. Ambayo ndio inaita ni idadi inaitwa wafqu. Kwa nifute kidogo hapa. Hii inaitwa ni wafqu. Wafqu ambayo ndio idadi yetu ilikuwa ni 66. 66 tukitoa 51 inakubali, tofauti na hizo zingine. Kwa hiyo hapa tukitoa hapa tunapata ni 15. Tunapata 15, ile 10 ni ye, 5 ni he. Kwa hiyo inakuwa ni yahail. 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 Kwa hiyo huyu anakuwa ni wangapi? Anakuwa ni wanne. Kwa hiyo anakuwa amekamilika wanne. Kwa hiyo kwenye upande wa arwahi al-uluwia tumeshawapata wote wanne. Kwa hiyo tunaenda kupata kwenye arwahi sufulia. Sasa arwahi sufulia sifanyi kwa sababu si nishaelekeza. Wenyewe unatoa ni 319. Huku kwenye arwahi al-uluwia tunatoa 51, huku kwenye sufulia tunatoa 319, na kama ikiwa ni ndogo basi tunajumlisha 360 alafu ndo tunatoa hii 319 kama ilivyofanya. Kwa hiyo utafanya, utakamilisha, alafu wafku manake utakuja kuonekana hivi. Labda nikuonyeshe hapa. Nafuta kwanza. Kwa hiyo hivi ndio itakavyokuwa inaonekana. Kwa hiyo hapa nimewachukua wale arwahi luwia. Wa kwanza nimeanzia hapa, huyu hapa ni Shak Zail, huyu anaanzia hapa. Kwa hiyo arwahi luwia wenyewe kama unavyoona, nimeanzia hapa hivi kwenye hapa hivi, nikamwandika hapa, nikaenda naye ni Shak Zail hapa hivi hivyo hivyo, nikazunguka nikawa nageuza mpaka nikamalizia. Kwa hiyo wale arwahi sufulia, arwahi sufulia utaandika hapa, utakaa hapa, hapa na hapa, ndio tutakuja kuandika wale arwahi sufulia. Kwa hiyo ndo namna itakavyoonekana hapa. Kwa hiyo nafuta hapa ili tuendelee na kuangalia kwenye visomo gani ambavyo tutakavyovitumia katika kusoma. Haya, tuangalie sasa Tuangalie kisomo inakuwaje. Katika visomo huwa cha kwanza ni aya, afu cha pili huwa ni asmaullahi husna. Kwa hiyo tunakuwa tunasoma majina ya Mwenyezi Mungu. Cha kwanza hii hapa aya, kama mfano WAFQ ambao umeutengeneza ni wa aya, labda unataka kutengeneza labda WAFQ kwa ajili ya mvuto, labda mtu awe anapata mvuto. Unaandika labda falamma raainahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, au yuhibbunahum kahubbillahi walladhina amanu ashaddu hubba lillahi. Umeona? Yani hivyo, umeona? Kwa hiyo kama unataka labda umepigia mahesabu katika aya hiyo, manake utakachokuja kusomea pale cha kwanza inakuwa ni aya hiyo yenyewe. Kama umetumia labda jina la Mungu, basi utatafuta aya ambayo inakwendana na jambo lako. Kwa mfano kama unataka kuangalia labda mahaba, basi utachukua aya ya mahaba. Kama unataka kufanya labda ihilaki, utatafuta wewe mwenyewe aya zako za ihilaki, utakuja utaanza kuzisoma hapa kwa idadi gani. Kwa mfano pale idadi yetu ambayo tuliitumia katika kutengeneza WAFQ pale ilikuwa inaleta 66. Kwa hiyo hapa utabidi ufanye kwa 66. Ama kama jambo ni zito sana, manake utaweka sifuri hapa, inakuwa ni 660. Ikiwa ni ndogo tena kwako, manake utaongeza sifuri, inakuwa ni 6,600. Umeona? Kwa hiyo inategemea na uzito wa jambo, kwa sababu kuna majambo mengine ni mazito. Kwa hiyo kuja kusoma mara 66 inakuwa ni idadi ndogo sana. Umeona? Haiendani na jambo lenyewe. Umeona? Kwa hiyo unakuwa you keep on adding zero. Unaona? Kwa hiyo ni kuongeza sifuri kulingana na namna wewe unaona inafaa. Umeona? Haya, hiyo ni aya. Katika majina ya Mwenyezi Mungu inabidi tuangalie ni tuitumia pale 66, ambayo hii sita hii hapa tunasema ni wau, alafu hii 60 ni sin. Kwa hiyo unapata wau na sin. Kwa hiyo unatafuta majina ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaanzia na sin na yanaanzia na wau. Kwa mfano kuna wadudu na wahabu, wadudu na wahabu, alafu kuna wajidu, yani hivyo utachagua mwenyewe. Alafu katika sini kuna salamu, kuna samiu, majina kama haya, salamu, samiu na vitu vingine. Kwa hiyo unachukua majina yale na yale majina ndio utakuwa unayasoma sasa kwa idadi hiyo ambayo utakayokuwa umefikiria ni 66, 660 au unakuwa. Yaani kwa mfano kama nikiamua kusoma majina labda wadudu wahabu na salamu, wadudu wahabu salamu, inakuwa ni mara moja. Wadudu wahabu salamu, wadudu wahabu salamu, ya wadudu ya wahabu ya salamu, ya wadudu ya wahabu ya salamu. Kwa hiyo unakuwa ukisoma yote matatu, maana yake inakuwa inahesabika ni moja. Kwa hiyo utakuwa unaenda hivyo. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo mimi napenda kuitumia sana ni ya unaangalia ule WAFQ wako ule pale. WAFQ wetu si ilikuwa idadi yake ile ni 66. Kwa hiyo unatafuta ile jina moja la Mungu lenye idadi hii hapa, kwa sababu hii hapa tuitumia jina la Mwenyezi Mungu. Sometimes unaweza ukajikuta kwamba haujatumia jina la Mwenyezi Mungu, umetumia aya au umetumia manuizi. Sasa ile namba utakayopata ile inabidi utafute jina la Mungu sasa, jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwa mfano hapa katika mfano wetu huu hapa ni uwakilu.
Kwa hili jina Wakilu, jina la Mungu Wakilu, Wakilu. Lam huwa ni 30, ye huwa 10, alafu kafu 20, alafu wau ni 6. Ukijumlisha hapa ni 40. 40 ukijumlisha na 20 nakutana 60, ukijumlisha na 6 nakuja 66. Kwa hiyo unajikutana kwamba ala, kumbe Wakilu na hii hapa zimekuwa zina namba sawa. Kwa hiyo mimi kisomo changu mimi nitakuja nitumie nini? Nitatumia hii hapa Wakilu. Lakini kwa sababu WAFQ wenyewe ulikuwa ni jina la Mungu hili hili, kwa hiyo ina maana huhitaji kutafuta jina jingine zaidi ya hili hili, maana yake wewe utalitumia hili hapa hili hili. Lakini kwa sababu ukiwa kama umetumia aya au umetumia manuizi, basi wewe unalazimika kutafuta jina jingine la, unalazimika kutafuta jina la Mungu ambalo litakuwa lina idadi hii kama nilivyokuonyesha hapa mfano. Sometimes inaweza isiwe ni jina moja, ikawa ni majina mawili ambayo kwa combination yake yanakuja yanatengeneza hiyo idadi ya uliyopata kwenye WAFQ ile. Tuangalie mfano wa pili. Mfano hapa nikichukua jina Wadudu alafu nikichukua Waliyu, Waliyu, okay, Waliyu, hii wao ni 6 4 6 4, kwa 6 4 6 4 10 20. Alafu hii Waliyu ni 6, lam ni 30, alafu ye ni 10. Kwa hiyo 10 na 30 40, hii hapa 46. 46 hii nikijumlisha na 20 inakuja 66. Kwa hiyo kumbe nikichukua wadudu na waliyu, nikichukua wadudu na waliyu kwa ujumla wake yote yanakuja yanatengeneza idadi hapa ya 66. Kwa hiyo nikitumia waliyu wadudu ya waliyu ya wadudu inakuwa yote kwa pamoja ndio yanatengeneza hii idadi ya nini ya 66. Kuna option nyingi, yani unaweza ukachukua jina lingine ukachanganya huko, yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi napenda sana kutumia hii hapa, ambayo hii hapa kidogo inawashinda watu wengi sana. Umeona? Hii ni za sisi wengine tumezoea vitu vigumu vigumu. Kwa hiyo hivi ndio vinakuwa ni visomo vyake vile. Ehe, alafu kuna ile tawakili tawakalu, katika ile WAFQ wako lazima uandike ile kutawakalisha tawakalu. Ehe, tawakalu ya khudamu hadhihi twalasimu bikadha kadha kadha, kwa utakuja uandike pale. Hiyo nafikiri mnafahamu wenyewe, inategemea tu na jambo lenu ambalo mtakapokuwa mnalifanya. Umeona? Ila kwa mimi ndo nimekufikisha mpaka hapa. Kwa hiyo tutaendelea tuangalie sasa buruji ya huo WAFQ. Lazima tuangalie na buruji yake ili tujue tutaipeleka kwa siku gani au tutaipeleka kwa saa gani au tutaipeleka kwa manazili ipi. Umeona? Kwa hiyo tutakuja tuangalie tena buruji ya huo WAFQ. Tuangalie na vitu vingine. Hiyo ndio hivyo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.